Baada ya miaka mingi ama kwa kukosa ubingwa wa kikombe chochote, hatimaye imeweza kubeba ubingwa.
Kwa kuanzia wachezaji wageni pia at least wana kitu cha kuzungumza mwanzo wa msimu.
Kwa nini tunaita bonanza?
Toka ajiunge Manchester, ni bonanza tu.
Kikombe ni kikombe tu Kiepo.
Ni bonanza tu ile. Sasa watu tu wamejiorganize.
Kikombe ni kikombe, yani imradi, yani mi kitu ambacho ninaamini kitu chochote ambacho kinashindaniwa, hata ikiwa ni 5,000, 10,000, hilo tayari ni ushindi.
Eh, eh, yeah.
Ni wakati wa kimataifa zaidi, na hii ni Sport Recap ya FGA TV. Na kuongezea kipindi hichi ni Neema Kayugwa, lakini nipo na Kiepo Benedicto kama ilivyo kawaida, na hapa kubwa zaidi tunaenda kuiongelea ama kuijadili klabu ya Manchester United ambayo yenyewe kwa mara ya kwanza au tuseme baada ya miaka mingi ama kwa kukosa ubingwa wa kikombe chochote, hatimaye imeweza kubeba ubingwa ambao kuna mashindano ya pre-season yaliyofanyika nchini Marekani. Kuna baadhi ya timu ambazo zilishiriki katika mashindano hayo, lakini klabu ya Man U imefanikiwa kuchukua ubingwa huo kwa kutoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Everton. Kiepo Benedicto yuko hapa kwa ajili ya kukuhakikishia wewe unajua kipi Man U alifanikiwa. Tumerejea kwa wakati mwingine na hapa ni kimataifa zaidi. Nimekueleza kwamba tunaiongelea klabu ya Manchester United ambayo yenyewe imebeba ubingwa bwana ya mashindano ambayo yamefanyika pre-season. Tunavyojua vilabu vingi vinajiandaa kwa kurejea msimu mpya ambao inaanza hivi mwezi wa 8, wengine mwezi wa 9 kama Tanzania ilivyotajwa, lakini kwa England ni huu mwezi wa 8 tunatarajia ligi kurejea. Manchester United hii imebeba ubingwa bwana kwenye mashindano ya pre-season ambayo yalifanyika nchini Marekani.
Mm, mm,
Amecheza mchezo wake wa fainali na Everton, sare ya bao 2-2.
mm,
Ameweza kubeba ubingwa. Ulitarajia ama ilikuwa ni tuseme ni kama mshangao kwako, kwa sababu hii timu kwenye ligi yao nafasi ya 13 msimu uliopita imemaliza, lakini imekuwa na ile panda shuka, yani sio panda shuka ya uhakika, anapanda nafasi za juu.
mm, mm,
Amekuwa ni mtu wa kupanda kwenye 9 ngapi hivi, lakini amefanikiwa pre-season, yeye ni bingwa.
mm. Yeah, of course Manchester ameanza na ubingwa bwana msimu huu.
Kwa hiyo anasema ile nini
Yeah, ile gundu ile kidogo ilianza kuondoka.
wametoa.
Yeah. Lakini watu wameishuhudia timu yao ikicheza. Unajua kwenye hii haya mashindano yanaitwa Premier League Summer Series, huwa zinakuwa timu chache tu ambazo zinakuwepo katika hayo mashindano. So miongoni mwa timu ambazo zilikuwepo ni pamoja na Everton, pamoja na West Ham na baadhi ya timu zingine, ambapo unafahamu Manchester alicheza michezo yake mitatu tu mpaka anafika kuwa bingwa. Michezo miwili alishinda, michezo miwili afu mchezo mmoja akapata sare, akaondoka na alama 7 kwenye msimamo, zikampa nafasi ya yeye kuwa bingwa katika michuano hiyo.
Akapata sare.
Kwangu mimi of course ilikuwa ni test nzuri kwa sababu hata wachezaji wageni ndani ya kikosi hiko tunawazungumza kama Matheus Cunha, lakini unamzungumza Bryan Mbeumo pia ndani ya kikosi hicho ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonja test at least ya kupambana. Kwa kuanzia wachezaji wageni pia at least wana kitu cha kuzungumza mwanzo wa msimu. Yeah.
Unajua ni kitu ambacho nilishangaa nikasema, sasa huu ubingwa yani inakuwaje, yani wanakuwa na haya mashindano.
Mm, mm,
Hii yaoni inakuwa ni mwanya au ni sasa ni kama hata kwetu Tanzania wachukue kama funzo.
mm, mm,
Hata hizi ikiwa hata timu 5 zinajiorganize zinatengeneza mashindano yao kuliko vile kwenda kuweka makambi sehemu tofauti tofauti.
mm, mm,
Unajua kuna zile timu ambazo hazina uwezo wa kumudu zile gharama za kambi pre-season, afu aje tena gharama za kambi kwenye upande wa ligi msimu mzima.
mm, mm,
Kwa hicho ambacho amekifanya wenzetu nje huko inahisi ni somo.
mm, mm, mm,
Kwenye mchezo wa husika Man U tuseme kidogo maendeleo yao yameanza kuonekana kuelekea msimu mpya wa EPL, ama bado waendelee kujipanga zaidi.
mm,
Ukiangalia ushindi wamepata kwa sare, ubingwa wamebeba kwa sare, ila michezo mingine iliyopita ushindi.
mm, mm. Walishinda. Mm.
Hii imekaje?
Yeah, of course kwanza umezungumza issue ya timu za Tanzania kujiorganize. Of course hata sisi tushakuwa na mashindano madogo hapa kwa baadhi ya timu. Nakumbuka Simba alikuwa na baadhi ya mashindano hapa. Kuna msimu walifanyika, of course.
Ile Simba Super Cup hivi ya.
Walikuja Al Hilal, walikuja TP Mazembe, ilikuwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea msimu unaokuja na mashindano ya kimataifa.
Yeah.
Lakini kwa mwaka huu pia inawezekana pia ikatokea mashindano madogo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo ninazo, ipo klabu ambayo yenyewe inapambana kuhakikisha kwamba wanaweza kuanzisha mashindano madogo. Kwa ni klabu ambayo ni familia, kila watu wanaifahamu. Kwa ikifika muda tutaijua vizuri na muda sahihi ukifika tutawajulisha watu.
Yeah.
Kwa hiyo wataandaa mashindano yao madogo kwa ajili ya hiko ambacho unakizungumza. Ndio maana unakuta ipo sababu ya Azam kutokwenda kuweka kambi nje ya nchi. Azam wamesalia hapa, pengine ni sababu ya mashindano haya madogo ambayo yanakuja, of course.
Yanga pia wamesalia ya.
Kwa tutashuhudia pia hiyo sehemu. Ya, umezungumza mabadiliko ya Manchester United. Unajua baada ya ile mechi Bruno Fernandes alifanya mahojiano ambaye ni nahodha wa Man U.
Yeah.
Alisema of course ule mchezo wao ndio walianza kutangulia goli mbili. Sijui umenielewa.
Yes.
Alafu ikatokea comeback. Wakasawazisha wote magoli mawili.
Mawili.
Umeona? Yeye alizungumza, of course walikuwa wavivu sana katika mechi husika. Yeye alisema kabisa sisi tumekuwa wavivu kwa sababu sio mechi ya kwanza tunakuwa tunatangulia alafu tunakuja tunafanywa comeback. Hata mechi ya Premier League pia ambayo ilikuwa ya mwisho na Everton ilikuwa hivyo hivyo. Walitangulia goli mbili alafu Everton wakafanya comeback. So yeye mwenyewe amesuggest kwamba team kama team inaweza kuona wapi walipofikia, kwa sababu pia dirisha bado lipo, wanaweza kuingia sokoni kwa ajili ya kuimarisha timu. Kwa wao wenyewe hata hawajakaa imara kuelekea kule ambako wanatamani. So yeye anaamini kwamba kama uongozi utafanya maboresho ya baadhi ya maeneo, at least wanaweza kuwa bora, lakini wamekuwa wavivu sana. Kwa hata mwalimu pia aliona wanatakiwa kwenda kufanya kazi kwa bidii ili wajaribu kuona kama wanaweza kuwa bora zaidi. So actually pia haya mashindano basi yametoa picha kwa wachezaji wenyewe pia kuona kama kweli walikuwa wavivu kiasi gani. Lakini pia tulimsikia mwalimu Ruben Amorim. Of course yeye ndo ametoa taji lake la kwanza la Bonanza toka ajiunge Manchester.
Yeah. Kwa nini tunaita bonanza?
Ah, ni Bonanza tu.
Kikombe ni kikombe tu Kiepo.
Ni Bonanza tu ile. Sasa watu tu wamejiorganize.
Kikombe ni kikombe, yani imradi, yani mi kitu ambacho ninaamini, kitu chochote ambacho kinashindaniwa, hata ikiwa ni 5,000, 10,000, hilo tayari ni ushindi.
Yeah. Of course ni ushindi, lakini sasa sio ushindi rasmi, mashindano rasmi.
Au ni kwamba hayatambuliki na sisi?
Sio mashindano rasmi yale, si ni Bonanza tu lile ambao pia ni Premier League waliamua kuiweka.
Sawa, tumalizie.
So hata kocha mwenyewe ni kama alipata motivation. Miongoni mwa maneno ambayo aliyazungumza alisema yeye anatamani kusalia Man U miaka 20 inayokuja. Umeona?
Kwa umri wake unafikiri atakuwa na miaka mingapi?
Of course anaweza. Ruben Amorim kukaa miaka 20 ndani ya Manchester, anaweza. Anaweza, umri wake bado sana. Miaka 40 hivi, miaka 20, anaweza kadumu hadi miaka 60. Kwa sababu Pep sasa ana miaka 75. Pep Guardiola. Yes, anaweza akasalia hata miaka 60.
Kitambo. Sawa.
Kwa actually ukitizama namna ambavyo yeye kama kocha amecheza michuano ambayo imempa taji ambayo japo sio rasmi, lakini kimsingi limempa tafsiri ya kwamba of course ameonja ile test ya kwamba nikishinda ubingwa na club kama Manchester hali inakuwaje?
Inakuwaje?
Umeona? Mashabiki wanakuwaje, wanakuwa how far, wanakuwa excited. So nadhani ile pia ameonja ile test. Kwa hata yeye pia inaweza ikawa ni sababu, ni chachu pia kuona kama anaweza kuibadilisha timu yake na kwenda kupambana zaidi. Mwisho wa siku mashabiki wa Manchester pengine wanaweza kutabasamu msimu unaokuja. Yeah.
Na moja ya vilabu ambavyo kwa duniani vinaongoza kwa kuwa na mashabiki wengi, huwezi kuiacha kuitaja Manchester United kabisa.
Yeah, of course.
Kwa mashabiki wote wa Manchester United, hatimaye kelele nyingi imeweza kubeba ubingwa huo wa mashindano ambayo yalifanyika nchini Marekani ya pre-season, ambayo yalikutanisha timu chache ambazo zinaenda kujiandaa na ligi mbalimbali, haswa ligi ya England. Tumefika tamati ya kipindi cha Sport Recap upande wa kitaifa. Niliyekuongezea kipindi hichi ni Neema Kayugwa, lakini nilikuwa na mchambuzi Kiepo Benedicto.